Is when others may not see what you see,
Ni pale wengine wanawezekana wasione unayoyaona.
may not be saying what you are saying.
Inawezekana wasiseme unachokisema.
And you know what?
Na unajua nini?
It is okay.
Bado ni sawa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Faith,
Imani
not only for moving mountains.
sio tu ya kuhamisha milima.
Okay, interesting. Faith not only for. So when you hear
Imani na sio tu ya kuhamisha milima.
the word not only,
Tunaposema sio tu,
it means yes, it is as well.
inamaanisha ndiyo yaweza fanya hicho kitu pia.
It is for moving mountains, but not only for that.
Ndiyo ni imani ya kuhamisha milima, lakini haiishii hapo, sio ya kuhamisha milima tu.
Amen.
Amina.
Mark chapter 11.
Marko 11.
I'm going to start from verse 22.
Nitasoma kuanzia ule mstari wa 22.
Have faith in God, Jesus answered. Truly I tell you, if anyone says to this mountain, go throw yourself into the sea, and does not doubt in their heart, but believes that what they say will happen, it will be done for them.
Yesu akajibu akamwambia, muamini Mungu. Amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Father, we thank you again.
Baba, tunakushukuru tena.
We pray that you speak to us in the name of Jesus.
Tunaomba kwamba useme nasi katika jina la Yesu.
Anoint your servants as we speak, Lord,
Tutie mafuta watumishi wako tunaponena,
for the encouragement, for the edification, and for the strengthening of the body.
kwa ajili ya kutia moyo, kujenga na kuimarisha mwili katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So the scripture we read starts by saying, have faith in God.
Andiko tulilolisoma linaanza kwa kusema muaminini Mungu.
And then Jesus says, if you believe.
Yesu anasema mkiamini, mkiwa na imani.
And then if you say, if you speak to this mountain,
Mkasema, ukausemesha mlima huu,
and you tell it to go and throw yourself into the sea,
ukauambia huu mlima enda ukatupwe baharini,
the Bible says it will happen.
Biblia inasema itakuwa.
If you say to that mountain,
Ukiuambia mlima huu
go throw yourself into the sea,
ng'oka ukatupwe baharini,
and you do not doubt in your heart,
wala usione shaka moyoni mwako,
if you believe what you say will happen,
ukiamini kwamba ulichokisema kitakuwa,
it will be yours.
kitakuwa cha kwako.
Hallelujah.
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 So, yes, faith can move mountains.
Hivyo ndiyo imani yaweza kuhamisha milima.
And the Bible tells us to believe the word of God.
Na Biblia inatuambia tuliamini neno la Mungu.
Once we believe the word of God and we act upon it,
Tukiliamini neno la Mungu, tukatenda, tukalitendea kazi,
and then we say what the Bible says,
alafu tukasema kile ambacho Biblia inasema.
the Bible says it will happen.
Biblia inasema itatokea.
Hallelujah.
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 Faith is when you may not see
Imani ni pale inawezekana usione
by physical eyes, but your spirit sees them.
kwa macho ya mwili, lakini roho yako inaona.
Faith is when others may not see what you see,
Imani ni pale wengine wanawezekana wasione unayoyaona.
may not be saying what you are saying.
Inawezekana wasiseme unachokisema.
And you know what?
Na unajua nini?
It is okay.
Bado ni sawa.
And sometimes it may be even very close friends.
Nyakati zingine inawezekana hata wakawa ni marafiki wa karibu sana.
You say things that they don't see.
Unasema mambo wasiyoyaona.
You see things that they don't see.
Unaona mambo wasiyoyaona.
And you speak a different language.
Alafu unazungumza lugha tofauti.
Tell your neighbor it is okay.
Mwambie jirani yako ni sawa.
It is okay.
Ni sawa.
Nobody should be, I mean, not everybody should see what you see.
Sio kila mtu anapaswa kuona unachokiona.
So Jesus was speaking to the disciples
Kwa hivyo Yesu akawa anasema na wanafunzi
because they were marveled, because one day Jesus was walking by and he saw a fig tree.
Walishangazwa kwa sababu siku moja Yesu akitembea aliona mtini
And he didn't find any fruit.
na hakupata tunda katika mti huo.
And then he cursed it.
Alafu akaulaani.
And then when they passed by, they found it is dry, it has dried up.
Walipopita wakakuta kwamba ule mti umekauka.
And they were marveled.
Wakashangazwa.
And so he told them the scripture that now we read.
Kwa hivyo sasa akawaambia andiko hili tulilolisoma.
Have faith in God.
Muaminini Mungu.
Hallelujah.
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 So what is faith?
Sasa imani ni nini?
Yes, faith, we will see in a later time that
Tutaona baadaye kwamba imani
it is a substance of the things that cannot be seen.
ni ule uhakika wa yasiyoweza kuonekana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Is assurance of the things that you have been hoping for.
Ni ule uhakika wa yale yatarajiwayo.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is faith.
Hiyo ndiyo imani.
But listen, Jesus was encouraging his disciples that you, with that faith, you can move mountains.
Ila sikia, Sasa Yesu alikuwa akiwatia moyo wanafunzi wake kwamba kwa imani ile waweza kuhamisha milima.
So this kind of faith
Imani ya namna hii
stands and builds itself upon the word of God.
husimama na kujijenga juu ya neno la Bwana.
No matter what people say or see,
Haijalishi watu wanasemaje au wanaona nini,
it builds itself upon the word of God.
inajijenga juu ya neno la Mungu.
Again, faith speaks what the Bible says.
Sasa imani huzungumza kile Biblia inachokisema.
Jesus says, whoever says or tells this mountain.
Yesu anasema atakayeuambia au atakayeusemesha mlima huu.
So tell your neighbor, faith shouts.
Mwambie jirani yako, imani. Imani hupaza sauti.
Faith speaks.
Imani huzungumza.
You don't only believe, but you also say what you believe.
Hauamini tu, lakini pia unasema, unatamka unachokiamini.
You shout about what you believe
Unapaza sauti kwa habari ya kile unachokiamini kabla ya kukiona.
before you see it. Amen.
Amina.
So that is faith.
Hivyo hiyo ndiyo imani.
But now, today, what I'm trying to say is,
Ila sasa ninachojaribu kusema ni kwamba
faith doesn't do only that.
imani haifanyi hayo tu.
And all the preachers, me and the rest of the people, we really preach so much about this, which is okay.
Wahubiri wengi na mimi pia huwa tunahubiri kwa habari ya hii ambayo ni sawa,
That mountains could be needs that we have.
kwamba milima yawezekana ikawa ni mahitaji tuliyo nayo
Mountains could be disease that is somewhere.
au ni magonjwa ambayo yako mahali,
And then we can remove that mountain by faith.
na tuwaweza ondoa mlima huo kwa imani.
It could be a financial need.
Inawezekana ni hitaji la kiroho,
It could be some relational problems.
ni matatizo ya kimahusiano.
That mountain can be moved.
Mlima huo waweza kuondolewa.
That is very okay.
Hiyo ni sawa kabisa.
Don't you believe so?
Je, hauamini hivyo?
Is that okay?
Si ndivyo?
Is that a problem?
Je, hiyo ni tatizo?
No.
Hapana.
That is faith.
Hiyo ni imani.
You need to confess what the Bible has promised you.
Unapaswa kukiri kile ambacho Biblia imeahidi.
Hallelujah. But today, I want us to go a little bit farther.
Hallelujah. Lakini leo nataka tuende umbali kidogo.
To go to the unforgotten part of faith.
Tuangalie vipengele ambavyo vimesahauliwa vya imani.
Unforgotten side of faith.
Ule upande uliosahaulika wa imani.
And I will go now to the book of Hebrews chapter 11.
Na nitaenda sasa katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 11.
And see the part that we have forgotten.
Na tuangalie kile kipengele ambacho kimesahaulika.
If we have not forgotten,
Kama hatujasahau,
we are tempted not most of the time to forget this part.
tunajaribiwa sana kusahau sehemu hii.
I hear me and other preachers saying, receive by faith.
Huwa najisikia mimi nikisema na wahubiri wengi wakisema pokea.
Cast that mountain out in Jesus' name.
Ondoa mlima huo kwa jina la Yesu.
I like it.
Naipenda.
It is okay.
Ni sawa.
It is true.
Ni kweli.
But that's not the only part of faith that we should know.
Lakini hiyo tu sio kipengele pekee cha imani tunachopaswa kukifahamu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Chapter 11.
Sura ya 11.
The Bible says, now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see.
Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Verse 6.
Mstari wa 6.
And without faith, it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and he rewards those who earnestly seek him.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is the part I want to talk about.
Hiki ndicho kipengele ningependa kusema habari zake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Faith that pleases God.
Imani inayompendeza Mungu.
Not faith that believes about his things.
Sio imani ambayo inaamini vitu vyake,
Faith that pleases God.
lakini imani inayompendeza Mungu.
Faith that obeys God.
Imani inayomtii Mungu.
Faith that leads you to go against your common sense and go against the environment.
Imani inayokuongoza kuenda kinyume na hali yako na mazingira yako.
That's faith I want to talk about this morning.
Hiyo ndio imani ninataka kusema habari zake asubuhi ya leo.
Faith that pleases God.
Imani inayompendeza Mungu.
Because the Bible says, without faith, you cannot please God.
Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
So, how do you please God by your faith or with your faith?
Sasa unampendezaje Mungu kwa imani yako au kwa kupitia imani yako?
Hallelujah.
Hallelujah.
That's what I want to talk about.
Na hicho ndicho nataka niseme habari zake.
If you want to know how to please God with your faith, or how faith pleases God,
Ukitaka kujua namna ya kumpendeza Mungu kwa imani yako au namna imani inavyompendeza Mungu, soma hii sura ya 11.
read chapter 11. Look the people who are mentioned.
Waangalie watu waliotajwa.
Check what they did and how it is spoken of them as people of faith.
Angalia walichofanya na namna inavyosemwa kwa habari yao kuwa ni watu wa imani.
Let's take an example of Abel.
Tuchukue mfano wa Abeli.
He's mentioned here as the first person.
Ametajwa hapa kama mtu wa kwanza.
The Bible says in chapter 4, in verse 4,
Biblia inasema katika mstari wa 4,
by faith Abel brought God a better offering than Cain did.
kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Just that one.
Hicho hicho kipengele tu.
Do you see him saying, I receive my healing?
Je, unamuona akisema napokea uponyaji wangu,
I receive the financial breakthrough.
napokea mpenyo wa kiroho?
But the Bible says, by faith,
Biblia inasema kwa imani
he gave a better offering than Cain.
alitoa dhabihu bora kuliko Kaini.
Hello?
Hello?
Hello? That is faith that pleases God.
Hallelujah. Hiyo ni imani inayompendeza Mungu.
He heard from God
Alisikia kutoka kwa Mungu
that this is what I should give.
kwamba hiki ndicho ninapaswa kukitoa.
He heard from God that give me this one.
Alisikia kwa Bwana kwamba nipe hiki.
The other one just uses common sense.
Yule mwingine alitumia ufahamu wake mwenyewe.
It was a religious ceremony.
Ilikuwa ni tendo tu la kidini alichokifanya.
What he did, we have to go with offering.
Anaenda tu basi na sadaka.
So let me take an offering.
Acha nichukue sadaka.
Faith that pleases God, even when you come with your offering, you need to hear from God.
Imani inayompendeza Mungu, hata unapokuja na sadaka yako unapaswa usikie kutoka kwa Mungu.
If he says, give me this, you give him what he says, and you pleases him because you are obeying him.
Akisema nipe hili, unampa kile alichokuagiza na unaamini kwa sababu unamtii yeye.
How many are getting this?
Ni wangapi wananielewa?
How many are getting this?
Ni wangapi wanaelewa?
The Bible says, by faith.
Biblia inasema kwa imani.
It means Abel was practicing faith.
Inamaanisha kwamba Abeli alikuwa anafanyia mazoezi imani.
Now listen.
Sikiliza.
The Bible says faith
Biblia inasema imani
is confidence in what we hope for
ni uhakika au bayana ya yatarajiwayo,
and assurance about what we do not see.
uhakika wa yale yasiyoonekana.
Hallelujah.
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 Are you getting this? And then the Bible says,
Sasa Biblia inasema
when we believe that he rewards
tunapoamini kwamba yeye huwapa thawabu
those who seek him,
wamtafutao,
that is also faith.
hiyo nayo ni imani.
So Abel, with his offering, what do you think he was doing?
Sasa Abeli kwa sadaka yake, unafikiri alikuwa anafanya nini?
Number one, tell your neighbor, he heard from God.
Cha kwanza, mwambie jirani yako alisikia kutoka kwa Mungu.
Number two, he expects or expected reward.
Ya pili, alitarajia thawabu.
Where is faith?
Imani iko wapi?
Let me talk about giving.
Wacha niseme kwa habari ya utoaji.
Do you know why a lot of people argue with giving and they come up with everything they can come up to oppose giving?
Unajua kwa nini watu hubishana kwa habari ya utoaji na wanatafuta sababu za kila namna kwa habari ya utoaji?
That is extreme lack of faith.
Ni kwa sababu ya kukosa imani kabisa.
They don't believe God rewards those who give.
Hawaamini kwamba Mungu huwapa thawabu watoaji.
They protect their pockets because they don't believe.
Kwa hivyo wanalinda mifuko yao kwa sababu hawaamini.
Listen, if I say this, I will not be bragging.
Sikiliza,
I want to encourage you.
nikisema hivi wala sitakuwa najivuna.
A lot of time I don't even think when it comes to giving
Wakati mwingi hata huwa sifikiri kwa habari ya utoaji,
because I remember it's not mine.
kwa sababu pia nakumbuka sio vya kwangu.
Then I know where it comes from.
Ninajua imetoka wapi, ninajua chanzo ni nani, na kwa sababu ya kile chanzo utoaji sio tatizo.
I know the source. And because of the source, giving is not a problem. Are you there?
Tuko pamoja?
Are you there?
Tuko hapo.
So this kind of faith that pleases God, you have to hear from God.
Sasa aina hii ya imani inayompendeza Mungu, lazima usikie kutoka kwa Mungu.
You have to have relationship with God.
Lazima uwe na mahusiano na Mungu, uwe na ushirika na Mungu.
You have communion with God. And then your actions are developed from the communion with God.
Alafu matendo yako sasa yanapaliliwa kutokana na ule ushirika na Mungu.
Something that you heard from God and you do it.
Kitu ambacho ulisikia kwa Mungu alafu unakifanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is faith.
Hiyo ni imani.
Hello?
Hello.
Verse number 5.
Ule mstari wa 5.
By faith, Enoch was taken from this life so that he did not experience death. He could not be found because God had taken him. For before he was taken, he was commended as one who pleased God.
Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu.
Are you getting this?
Unaelewa?
That is faith.
Hiyo ni imani.
We don't talk about this faith. We think about faith only about receiving.
Hatuzungumzii habari ya imani hii, tunasema tu kwa habari ya imani ya kupokea.
This man Enoch, he was walking with communion with God
Huyu mtu Henoko alitembea akiwa na ushirika na Mungu
such that everything that he was doing,
kiasi kwamba kila alichokuwa akifanya alikuwa akimpendeza Mungu.
he was pleasing God with it. He was doing according to the instructions and according to the word that he had received from God.
Alikuwa akifanya sawasawa na maagizo aliyokuwa amepewa na Mungu.
And God took him.
Na Mungu akamchukua.
Said, come home, let's communion even in a closer relationship.
Ambia njoo nyumbani tuwe na ushirika wa karibu zaidi.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is faith.
Hiyo ni imani.
It means he was communing or communicating, fellowshipping, having relationship with someone that he has not seen by eyes.
Ilikuwa ni kwamba alikuwa na ushirika, ukaribu, akiwa na mahusiano na ambaye alikuwa hajamuona kwa macho yake.
That is faith.
Hiyo ni imani.
That's why the Bible says, without faith, without work, is dead.
Ndio sababu Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa.
The works that I'm talking about is these ones.
Sasa matendo ninayoyasemea ndiyo haya.
Pleasing God.
Kumpendeza Mungu, kusikia kutoka kwa Mungu,
Hearing from God. Obeying the word of God.
kulitii neno la Mungu,
And then expecting that he will reward you because you obey him.
alafu kutarajia kwamba atakupa thawabu kwa sababu umemtii yeye.
If God has said, children, obey your parents,
Kama Mungu amesema watoto watiini wazazi wenu, watii wazazi
obey your parents. With no questioning.
bila kuhoji,
With no this philosophical of these days.
bila kuwa na falsafa ya siku za leo
That we are human beings, we have freedom.
kwamba unajua wanadamu sisi tuna uhuru.
If wives, you are told to submit to your husbands,
Au wake mkiambiwa mjinyenyekeshe kwa waume zenu,
don't come with philosophical words, submit to them.
usije kwa maneno ya kifalsafa, wewe jinyenyekeshe.
If husbands, you have been told to love your wives and respect them, do that.
Waume kama ameambiwa muwapende waume zenu na muwaheshimu, fanya hivyo.
And then expect God to move in your life as he will be pleased with you.
Alafu tarajia Mungu atatembea katika maisha yako kwa sababu atapendezwa na wewe.
This is what I'm teaching about today.
Hicho ndicho ninachofundisha leo.
Faith, not only for moving mountains.
Imani sio tu ya kuhamisha milima.
Faith is when you decide, I am going to please God no matter what.
Imani ni pale ninapoamua nitampendeza Mungu bila kujali imekuwaje.
I'm going to love my wife. It doesn't matter what I will receive from her.
Nitampenda mke wangu, haijalishi nitapokea nini kwake.
I will love her forever.
Nitampenda yeye milele.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because that's what the Bible tells me.
Kwa sababu hicho ndicho Biblia imeniagiza.
I don't need to take care of her ways of doing something to me.
Sihitaji nishughulikie upande wake kwamba anapaswa afanyeje.
I need to take care of me, how I relate to her.
Ninapaswa nishughulikie upande wangu, namna yangu ya kuhusiana naye,
It should be according to the Bible.
na inapaswa kuwa sawasawa na neno la Mungu.
How many are getting me?
Ni wangapi wananielewa?
Are you really getting what I'm trying to say?
Mnaelewa kweli ninachojaribu kusema?
Hallelujah.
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 Faith not only for moving mountains.
Imani sio tu ya kuhamisha milima.
Moving mountains, okay.
Kuhamisha milima ni vyema, huwa ninaihamisha
I do move them. And I like to move them even this morning.
na ninapenda kuihamisha milima hata asubuhi ya leo.
If there are sickness, we want to move those sicknesses.
Kama kuna magonjwa tuyaondoe magonjwa hayo.
If there are some needs, we want to move those needs.
Iwapo kuna mahitaji tuyaondoe mahitaji hayo.
But I'm saying there's more to that.
Lakini ninasema kuna zaidi ya hilo.
Hallelujah.
Hallelujah.
There's more to that.
Kuna zaidi ya hilo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now let's look for another one.
Aha, tuangalie nyingine.
Verse 7.
Mstari wa 7.
By faith, Noah, when warned about things not yet seen, in holy fear, built an ark to save his family. By his faith, he condemned the world and became heir of the righteousness that is in keeping with faith.
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
So what faith are we reading about?
Imani ipi tunasoma habari zake?
This is faith that obeys God's leading,
Imani inayotii maongozi ya Mungu,
even when it is against our common sense or environment.
hata pale ni kinyume na fikra zetu au mazingira.
Are you there?
Uko hapo?
Are you there?
Tuko pamoja.
It did not make sense
Haikuwa inaeleweka
when God was telling Noah to build an ark
Mungu alipokuwa akimwambia Nuhu atengeneze safina na namna alivyofanya
and the way he did in a dry land.
katika nchi kame,
He built this big boat.
akatengeneza boti kubwa, mashua.
I had an opportunity to visit. They have built something like Noah's Ark in the USA.
Nilipata fursa ya kutembelea mahali Marekani wametengeneza kitu kinafanana ile safina ya Nuhu.
This man took the description that Noah was given, and then he built something like that.
Huyu mtu alichukua maelekezo ambayo Nuhu alikuwa amepewa, akajenga kitu kama kile cha Nuhu.
It blows your mind.
Yaani inafanya ufahamu wako ushangazwe.
Because it is so huge.
Kwa sababu ni kubwa sana.
So huge.
Kubwa mno.
And I don't have time to explain.
Sina hata muda wa kuelezea.
But Noah obeyed God.
Lakini Nuhu akamtii Mungu.
Because now the faith that is not only for moving mountains,
Kwa sababu sasa ile imani ambayo sio ya kuhamisha milima tu,
it demands obedience to what God is leading you.
inadai utii kwa kile Mungu anachokuongoza.
We have lost a generation that is no longer, I mean, that is still seeking the will of God in their lives.
Tumepoteza kizazi ambacho cha kumtafuta Mungu katika maisha yao.
When I was growing up as a young man,
Wakati ninakuwa kama kijana,
I was always saying like Moses,
nilikuwa wakati wote nasema kama Musa,
God, do not move me from here unless your presence goes with me.
Bwana, usiniondoe hapa kama uwepo wako hauendi pamoja nami.
If this wife that I'm about to marry is not from you, you are not giving me.
Iwapo mke huyu ninaenda kumuoa hatoki kwako,
Please help me that I may see and understand.
tafadhali nisaidie nione na nielewe.
I did not say, okay, I'm going now to serve God. Let me look for a big church.
Si kusema kwamba naenda kumtumikia Mungu, acha nitafute kanisa kubwa.
Let me be close to the bishop so that he can assign me
Acha niwe karibu na askofu ili anikabidhi kanisa kubwa.
to a big church. No.
Hapana.
I said, God, where do you want me to go?
Nilisema, Mungu, unataka niende wapi?
Now, saying that doesn't mean that I have not messed up.
Kwa kusema hivyo haimaanishi kwamba sijakosea.
Sometimes I've not asked God for things that I did.
Mara nyingine sijamuomba Mungu kwa habari ya vitu ninavyotaka kuvifanya.
And some of them I suffered consequences.
Na baadhi ya vitu hivyo basi imepelekea nikawa na matokeo mabaya.
But
Isipokuwa
the things that I asked God,
mambo ambayo nilimuomba Mungu,
I can see the results.
ninaweza kuona matokeo yake.
When I was going to be a pastor,
Nilipokuwa naelekea kuwa mchungaji,
when God was leading me, He said, go to Maili Sita.
Mungu alipokuwa akiniongoza, akasema nenda maili 6.
I didn't just go.
Si kwenda tu.
I went because God said, Maili Sita.
Nilienda kwa sababu Mungu alisema maili 6.
How many people were there?
Ni watu wangapi walikuwa pale?
I was the only member of that church.
Ni mimi pekee ndo nilikuwa mshirika wa kanisa hilo.
But I was obeying.
Lakini nilikuwa ninatii.
How many members were giving me salary?
Ni washirika wangapi walikuwa wananipa mshahara?
My only offering was the only offering.
Sadaka yangu peke yake ndio ilikuwa sadaka peke yake.
Hallelujah. And once I've given, it was given.
Hallelujah.
It could no longer go back to me.
Na nikiitoa imetoka wala hainirudii.
It wasn't much anyway.
Wala hata haikuwa nyingi.
Kwa sababu baadaye iliisha. Hallelujah.
Hallelujah.
But today, I can look back and see that by obeying God and going to Maili Sita, I can see what God has done.
Ila leo naweza kuangalia nyuma na nikaangalia kwa kutii na kwenda maili 6, ninaweza ona alichokifanya Mungu.
Hallelujah.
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 We didn't just say, okay, let's start a school.
Hatukusema tu, jamani tuanze shule.
God spoke.
Mungu alinena, tukatii.
We obeyed. Even where it should be.
Hata ni wapi shule iwepo,
We had to ask God.
tulimuomba Mungu.
Today we have young men and women who are no longer interested in the will of God. They go wherever they think.
Leo tuna vijana wa kike na wa kiume ambao hawajali mapenzi ya Mungu, wanaenda popote wanapotaka.
They move according to the wind of the world.
Wanatembea sawasawa na upepo tu wa dunia.
Why am I talking to young people?
Kwa nini ninasema na vijana?
Kwa sababu ninalia machozi nikiona wanavyopoteza muda kwenye vitu vya ujinga na wakiharibu maisha yao ya baadaye wasipoitengeneza misingi.
It's because they are ruining their future because they are not taking care of the foundation.
Hawajali Mungu anawaambia nini, hawajali neno la Mungu linasema nini.
They don't care what God is telling them or what his word says.
Wanaenda mahali ambapo kuna raha, Mahali ambapo kuna midundo, mahali ambapo panafurahisha.
They go where there is pleasure, where there is dum dum, somewhere it's...
Halafu wanajisikia vizuri. They actually wanaenda mahali panapoitwa feel good.
They go to a place that it's called jisikie vizuri.
Unajua matokeo yake?
You know the result.
Utakapokuja kuwa na umri kama wa kwangu,
When you'll be my age,
utajuta kila hatua ya maisha yako.
you regret for every step of your life.
That's why I'm speaking to you young men.
Na ndio sababu nasema na nyinyi vijana, mtafuteni Mungu, mpendezeni Mungu, tafuteni mahali Mungu anapowaongoza, muombeni Mungu mwende wapi, umuoe nani, muulize ufanye biashara ipi.
Seek God. Please God. Look for where God is leading you. Ask God where to go. Ask God who to marry. Ask God what business to do, where to be engaged. Don't just go because everybody is going.
Usiende tu kwa sababu kila mtu anaenda.
Don't do things because everybody is doing. There will be consequences of the things that we do today
Usifanye mambo kwa sababu kila mtu anayafanya. Kutakuwa na matokeo ya mambo tunayoyafanya leo
if we are not careful.
tusipokuwa waangalifu.
Faith is when you go somewhere where nobody else likes to go there.
Imani ni pale unapoenda mahali ambapo hakuna mtu mwingine anataka kwenda, ila wewe unaenda.
But you go and you say, I know God wants me here.
Unasema najua Mungu ananitaka hapa,
Whether there is milk, whether there is not.
pawe pana maziwa ama hamna,
Whether there is water, whether there is not.
pawe pana maji au hamna,
God wants me here and my feet are here.
Mungu ananitaka hapa na miguu yangu iko hapa.
This is faith I'm talking about.
Hii ndio imani inayosema habari zake.
When people laugh at you, they say, oh my goodness, Nchogu.
Watu wakikucheka unasema jamani, he, njogu,
Of all the places in Tanzania, Moshi.
yaani maeneo yote Tanzania umechagua Moshi.
Why didn't you go to Dar es Salaam?
Sasa tungeenda Dar jamani.
There could be more opportunities for you.
Kuna fursa zaidi Dar es Salaam, kuna fursa zaidi Mwanza.
There could be more opportunities in Mwanza. That's the business world.
Huo ni ulimwengu wa kibiashara, huo ni lugha ya ulimwengu.
That's the language of the world. But God says, Moshi.
Ila Mungu amesema Moshi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't just move because you feel like.
Usiende tu kwa sababu unajisikia.
If God has not spoken to you, don't move your feet.
Kama Mungu hajasema na wewe, usisogeze mguu wako.
Tell your neighbor.
Mwambie jirani yako.
And now, I know another problem. I know another problem. You know another problem is people cannot hear God.
Najua tatizo lingine. Unajua tatizo lingine ni nini? Watu hawamsikii Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because they have used their common sense too much until it becomes the leading factor in their lives.
Wametumia ufahamu wao sana kiasi kwamba hicho ndicho kinachoyaongoza maisha yao.
The Bible says, by faith, Abraham.
Biblia inasema kwa imani Ibrahim.
Which verse is that?
Mstari wa ngapi?
8. By faith, Abraham, when called to go to a place he would later receive as inheritance, obeyed and went even though he did not know where he was going.
Wa 8. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa, aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako.
Vijana hawataki hiyo. Unaenda wapi sijui.
Young men don't want to. Where are you going? I don't know.
Utapata faida gani sijui.
What benefit will you get? I don't know.
Wanataka waambie mtu, unajua nimepiga mahesabu, hii biashara ninayokwenda kuifanya, wameniambia matikiti kwa mfano, ukifanya miezi mitatu halafu ukapata nani hizi pipe hizi, usitumie zile za nani, lakini nimeambiwa zile za hii kampuni si nzuri, ukitumia kampuni hii halafu ukipata hawa nani maafisa waliotoka chuo hiki cha nani hiki, ukiwapata hao, yani una milioni zako 5 kwa mwezi, halafu unajua sasa utakapokuja kuwekeza tena utajikuta sasa ndani ya mwaka umenunua lori lako.
They want to say,
That's the explanation they want.
Hayo ndiyo maelezo wanayoyataka.
Yeah, they want to say, they want to be able to explain why they are doing what they are doing. If they can't, then they won't do it.
Wanataka kuweza kuelezea kwa nini wanafanya wanachokifanya. Kama hawana maelezo hawafanyi.
Abraham was different.
Abrahamu alikuwa tofauti.
I want you to be like Abraham. I want you to be in a place whereby people may ask you why you are doing what you are doing, and you say, I do not know, but God told me.
Nataka wewe uwe kama Ibrahimu. Kuwa mahali ambapo watu watahoji, watakuuliza kwa nini unafanya unachofanya, ila utawaambia sijui, ila Mungu aliniambia.
I'm here because God told me.
Niko hapa sababu Mungu aliniambia.
What will you get? I don't know.
Utapata nini sijui,
But I know he rewards those who obey him.
ila najua yeye huwapa thawabu wanaomtii.
That's why I'm here.
Na ndio sababu niko hapa.
Hello?
Hallelujah.
You know, people tell me all the time, say,
Watu huniambia wakati wote,
Pastor, you have a very good ministry.
mchungaji una huduma nzuri sana.
Yeah. You know, if your ministry was in Dar es Salaam,
Hii huduma ingekuwa da.
yeah, you know what they may say.
Mnajua wanamaliziaje?
Listen, I'm not moved by those words.
Niwaambie, sisogezwi na maneno haya.
I am going to be where God wants me to be.
Nitakuwa pale Mungu anapotaka niwe.
I am going to do what God wants me to do.
Nitafanya anachotaka nifanye Mungu.
I'm going to be who God wants me to be.
Nitakuwa yule mtu anayetaka niwe Mungu.
I'm going to stay where God wants me to stay.
Na nitakaa anapotaka nikae.
Whether it pays or not, I know one thing.
Iwe inalipa au la, ninajua jambo moja.
It may not pay according to your thinking, but it pays so very much when you obey God.
Yawezekana hailipi kwa fikra yako, lakini inalipa sana unapomtii Mungu.
Be where God wants you to be.
Baki pale Mungu anapotaka uwe.
Do what God wants you to do.
Fanya anachotaka ufanye Mungu.
You will be happy.
Utakuwa na furaha.
Faith of Abraham.
Imani ya Ibrahim.
Where do you see? Where do you see? The Bible says Abraham is called father of faith.
Biblia inasema Ibrahimu anaitwa baba wa imani.
Where do you see him in believing God for thunderstorm to fall and psh, it fell?
Ni wapi unamuona akimwamini Mungu aangushe radi paf, na radi inaanguka?
If you are to describe the life of Abraham,
Kama utayaelezea maisha ya Ibrahimu,
do you know what you will say?
unajua ungesemaje?
What will be the characteristic of Abraham with one word?
Sifa, ungemuelezeaje sifa ya Ibrahimu kwa neno moja ili ujue kwamba imani ni nini?
So that you know what faith is. One characteristic, one main characteristic of the life of Abraham
Sifa moja kuu ya maisha ya Ibrahimu ni
is, huh? Obedience.
utii.
Listen, church, when you obey the word of God, because God said it, that is faith.
Sikiliza kanisa, ukitii neno la Mungu, kwa sababu Mungu alilisema, hiyo ni imani.
Not only for moving mountains.
Sio tu ya kuhamisha milima.
I'm convinced with my actions that they have to be supported by what God says. That is faith.
Ninaamini kwamba matendo yangu yanapaswa kuwa na msukumo ya kile Mungu anasema. Hiyo ndiyo imani.
He was asked to give his son.
Aliambiwa amtoe mwanao, akatii,
He obeyed, but his obedience has a description.
lakini utii wake una maelezo.
And the description was, he believed that God can raise him even from dead.
Na maelezo ni yapi? Aliamini kwamba Mungu angeweza kumfufua yule mtoto kutoka kwa wafu.
Hello?
Hello.
Hello?
Hallelujah.
That obedience had a backup of faith.
Ule utii ulikuwa na msukumo wa imani.
That obedience is not losing. Listen.
Huo utii sio kushindwa, sio kupoteza.
Tell your neighbor, obedience is not losing.
Mwambie jirani yako, utii sio kushindwa au kupoteza.
Do you know the threat that the enemy gives the people of God that they should not obey?
Unajua tishio ambalo adui huwapa watu wa Mungu ili wasitii.
Unapoteza.
You're losing.
Utapoteza.
You lose stuff.
Ukimtii mume wako utapoteza nafasi yako.
If you obey your husband, you lose your position.
Ukimpenda mke wako utapoteza heshima yako.
If you love your wife, you lose your respect.
Ukitoa fungu la kumi utakuwa unafuata agano la kale, utapoteza hela yako.
If you give a tithe, you're obeying the Old Testament, you lose your money.
Kwa hiyo dawa usitoe.
Don't give.
Okay.
Sawa.
Go for it.
Endelea.
Abraham will be here.
Abrahamu angekuwa hapa,
Abraham will be saying, I didn't look for a scripture to tell me not to go.
angekuwa anasema sijatafuta andiko la kuniambia nisiende.
I looked for what God is telling me in my heart.
Nilitafuta alichokuwa ananiambia Mungu moyoni mwangu.
What I'm doing, I heard from God. I didn't need to ask people if I should do or not.
Ninachofanya nilisikia kwa Mungu. Wala sikuhitaji kuwauliza watu nifanye au nisifanye.
So rais sasa anawauliza wabishi wa fungu la kumi na wabishi wa kutoa, na wauliza, Mungu anakuambiaje yeye? Achana na andiko tu. Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako hasemagi. Na kama anasema unamsikiliza au tayari ulishamwambia usiniambie hiki. Ukitaka kuniambia niambie kila kitu, usiniambie fungu. Fungu tayari na msimamo wangu. Na msimamo wangu ni huu. Siseme na mimi. Hata sema milele.
He will not speak forever.
Lakini be open.
Kuwa wazi.
Uhitaji ubishi wa mashindano.
Don't oppose.
Uwe wazi. Mwambie Roho Mtakatifu, Baba, mchungaji anasisitiza hiki.
Be open. Say, Holy Spirit,
Wewe unasemaje?
our pastor says this. What are you saying?
Andiko lipi sasa? Kwa sababu yako pia maandiko siyaelewi. Roho Mtakatifu nieleweshe.
There are scriptures I don't understand. Holy Spirit, help me understand.
Huo ndio moyo wa utii mbele za Mungu.
That is the spirit of obedience before God.
Hiyo ndio imani inayomtii Mungu.
And that is the faith that honors him.
Hasa unapogundua kwamba kuna watu wanaamini hivi na wengine wanaamini hivi, hapo ndipo inapokuja kama Abraham kumwambia Mungu, sema na mimi kwa habari hii, ili ukifanya uamuzi asikuondoshe mwanadamu.
When you realize some people believe this and others that, it's where you come like Abraham and say, speak to me on this issue, so that when you make a decision, man will not move you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sitaki kuwachosha, twende haraka.
I don't want to tire you. Let's move on first.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, the Bible speaks about Sarah.
Biblia inasema kwa habari ya Sara,
Let's look at faith of Sarah, verse 11.
imani ya Sara, mstari wa 11.
He says, even Sarah, who was past childbearing age, was enabled to bear children because she considered him faithful who had made the promise.
Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa ni mwaminifu.
Do you see where faith is based?
Unaona mahali imani msingi wake ulipo.
Sarah is praised here
Sara hapa anasifiwa
that she believed God just because she believed that the character of God
kwamba alimwamini Mungu kwa sababu tu aliamini kwamba tabia ya Mungu ni ile ya uaminifu,
is that of faithfulness. Is that that cannot change.
ni ile isiyobadilika.
And because of that character,
Na kwa sababu ya tabia hiyo,
whatever he promises, he fulfills.
chochote alichoahidi hutimiza.
Are you here?
Tuko pamoja?
Are you here?
Tuko pamoja?
Are you here?
Tuko hapa.
It doesn't matter how big your mountain is.
Haijalishi mlima wako ni mkubwa kiasi gani.
It doesn't matter what is the challenge before you.
Haijalishi changamoto iliyo mbele yako ni kubwa namna gani.
I'm calling the church today that there is God who speaks.
Ninaliita kanisa leo, yuko Mungu ambaye hunena.
There is God who says.
Yuko Mungu ambaye huokoa.
Just speak to him. He will speak to you.
Sema naye na sema na wewe.
If you are going through a problem, financial problem,
Yawezekana unapitia changamoto ya kifedha,
if you are going through health problem,
unapitia changamoto ya kiafya,
just go to this word.
liendee neno hili, muulize Baba, Unasemaje baba?
Then ask the Father, what do you say? One day I went to hospital because of traveling,
Siku moja nilienda hospitali kwa sababu ya kusafiri.
and they had to take your pressure
Kwa hivyo wanaangalia pressure yako
so that then they can treat you.
ili waweze kukutibu.
And then they said to me, "Sir,
Wakaniambia, Bwana,
do you have pressure?"
wewe una pressure?
I said, I'm just like a baby.
Nikamwambia mimi ni kama mtoto mchanga.
Hallelujah.
Hallelujah.
But on the paper,
Lakini kwenye ile karatasi,
on the results that they had,
kwenye yale matokeo ambao walikuwa nayo,
it was of a person who is having a pressure on that day.
ni kwa ya mtu ambaye mwenye pressure hiyo siku.
My wife was telling me, you were afraid of going to the hospital.
Mke wangu alikuwa ananiambia hiyo pressure ilitokana na mimi kuogopa kwenda hospitali.
Because I normally don't go there.
Kwa sababu mara nyingi huwa siendi.
I'm one of those, if the doctor will prescribe injection, I will run away.
Mimi ni wale ambao daktari akisema kuna sindano nitakimbia.
Hallelujah.
Hallelujah.
So I had to tell them after they showed me,
Kwa hivyo ilibidi niwaambie waliponionyesha.
say, I've never had a pressure and I'm not going to have one. I don't know what is happening, but I am very okay.
Nikawaambia sijai kuwa na pressure na sitakuwa nayo, sijui kinachoendelea hapa, niko sawa.
You don't have to go with what you see.
Wala hupaswi kufuata unachokiona au kile unachokisikia.
You don't have to go with what you hear. Remember the one who promised.
Kumbuke yeye aliyeahidi.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, I could go on and on.
Unajua naweza kuendelea,
But I have some few people that I want you to see them.
lakini na watu baadhi ambao ningependa uwaone.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want to skip some people.
Baadhi yao nitawaacha.
But can you see verse 20?
Angalia mstari wa 20.
By faith, Isaac blessed Jacob and Esau in regard to their future.
Kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye.
How many of you believe in blessing?
Ni wangapi wenu mnaamini katika baraka?
How many of you believe that I can pronounce blessing to you and you will be blessed?
Ni wangapi mnaamini naweza tamka baraka juu yenu na mkabarikiwa?
Hallelujah.
Hallelujah.
Isaac, the Bible says,
Biblia inasema kwa habari ya Isaka
he blessed his children by faith.
aliwabariki watoto wake kwa imani.
So he saw their future and pronounced the future.
Aliona siku zao za baadaye na akazitamka
And it came to pass.
na ikatokea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Speak to your future.
Sema kwa habari ya siku zako zijazo.
Parents, listen.
Wazazi sikiliza.
Even young people, listen.
Vijana pia sikilizeni.
Say to yourself about your children.
Jiambie kwa habari ya watoto wako.
Say how they are going to be servants of God.
Sema namna watakavyokuwa watumishi wa Mungu.
Men, speak to your loins.
Wanaume, semesha viuno vyako.
Women, speak to your wombs.
Wanawake, sema na kizazi chako.
Tell them that you are going to bear God's signature in this world.
Isemeshe kwamba itazaa ile rakiri ya Mungu katika ulimwengu huu.
You are going to bear the mark of God.
Kwamba utazaa alama ya Mungu.
My offsprings will be a blessed one.
Kwamba uzao wangu utakuwa uliobarikiwa.
My children are blessed one.
Watoto wangu wamebarikiwa.
I have amazing children.
Nina watoto wa ajabu waliobarikiwa.
Blessed children. And I like to say this publicly a lot of times.
Huwa napenda kusema hivi waziwazi mara nyingi.
And people feel like, mbona tunawajua sana?
And people say, we know them.
Okay.
Sawa.
You know them, I know them better.
Unawajua na mimi nawajua zaidi.
You have one picture, I have a better picture.
Wewe una kapicha kamoja, mimi na picha bora ya watoto hao.
Hallelujah. You speak about what your eyes are seeing.
Hallelujah. Wewe unasema kile macho yanaona, mimi ninasema kile moyo wangu unachokiona.
I speak about what my heart sees. I speak about their future.
Ninasema habari ya siku zao za baadaye.
Watoto wangu wanaitwa Glorious Family.
My children are called the Glorious family.
Watoto wangu wote wanaishia na Glorious.
All my kids, the last name is Glorious.
Hallelujah.
Hallelujah.
Do you know what I'm trying to teach you today?
Unajua nachojaribu kukuambia leo?
I'm trying to tell you, speak about your future.
Najaribu kukuambia. Sema kwa habari ya siku zako za baadaye.
Don't speak death. Speak life to yourself.
Usiseme habari ya mauti. Sema uzima juu yako.
Speak life to your children.
Sema uzima juu ya watoto wako.
That is pleasing God.
Hiyo inampendeza Mungu.
That is faith that is beyond moving mountains.
Hiyo ni imani ambayo ni zaidi ya kuhamisha milima.
Speak about your future.
Sema kwa habari ya siku zako za baadaye.
Speak about your children.
Sema habari ya watoto wako.
Even when you have none.
Hata kama hauna.
You have many.
Unao wengi.
Abraham
Ibrahim
was told by God, you are the father of many nations.
aliambiwa na Mungu, wewe ni baba wa mataifa mengi.
When he could see none.
Na wakati huo alikuwa haoni yeyote.
I don't want to take much of your time.
Sitaki nichukue muda mwingi.
But I would like to see one more person.
Lakini nimuone mtu mwingine mmoja tu.
Moses.
Musa.
But maybe I would have spoken about Rahab.
Au ningesema kwa habari ya Rahabu.
How many of you know what Rahab did?
Ni wangapi wenu mnajua Rahabu alifanya nini?
How many of you know the character of Rahab?
Ni wangapi wanajua tabia za Rahabu?
Who was Rahab?
Rahabu alikuwa nani?
Rahab was harlot.
Alikuwa mwanamke kahaba.
But she decided to believe in God of heaven.
Lakini akaamua kumwamini Mungu wa mbinguni.
She knew what God wanted to do.
Alijua Mungu alitaka kufanyaje.
She knew what God is blessing.
Alijua Mungu anabariki nini.
Listen, faith that pleases God blesses what God is blessing.
Sikiliza. Imani inayompendeza Mungu hubariki kile anachokibariki Mungu.
Are you getting it?
Naelewa?
Kuna watu wanahangaikaga na kulaani vitu vya watu wa Mungu.
There are people who take their time to curse the things of God's people.
Wanajilaani tu wenyewe.
They're just cursing themselves.
Kuna watakatifu wa Mungu wa ajabu wanaoitwa wajinga.
They are interesting saints.
Lakini ni watakatifu.
They are ignorant, but they are saints. They are holy.
Unakuta kitu cha kimungu, kazi ya Mungu, sawa ina mashida yake na madhaifu yake, lakini wao ndio wasambazaji wa maneno mabaya maovu kuhusu kazi ya Mungu mahali.
You find a given God's work somewhere, maybe it has some its weaknesses.
Mfano rahisi sana napenda kutoa ni New Life Foundation.
And a good example is New Life Foundation.
Kuna watu wanatafutaga vibaya vya kusema, lakini hawakumbukagi kuna vingi sana vizuri, na ndio maana tukawepo.
Several people are looking for the bad, negative things to say, forgetting there are very many good things, and that's why we still exist.
Ukisema New Life Foundation wanakwambia,
When you say New Life Foundation, they say, you know.
unajua. Ukisema mnaitwa nani tena mama? Courage Worldwide.
If you mention Courage Worldwide, they say,
Ukisema Prism,
If you mention Prism, they're like, oh.
Hebu mwambie jirani yako, bariki kile Mungu anachokibariki.
Tell your neighbor, bless that which God is blessing.
Rahab, that's what she did.
Hicho ndicho alichofanya Rahabu.
And the Bible says that was faith.
Na Biblia inasema hiyo ni imani.
So faith is supporting what you know God is supporting.
Kwa hivyo imani ni kuunga mkono kile Mungu anachokiunga mkono.
Standing with God in what is standing with.
Simama na kile Mungu anachosimama nacho.
Moses. What did Moses do?
Musa alifanyaje?
The Bible says Moses, he decided that he is not going to be contaminated by the things of Egypt.
Biblia inasema Musa, aliamua kwamba hatachafuliwa na vitu vya Misri.
I'd rather be mistreated by God's people
Kwamba heri nitendewe vibaya na watu wa Mungu,
Because I know my future.
Kwa sababu ninajua siku zangu za baadaye.
I know what God has called me to do.
Ninajua Mungu ameniitia nini.
I don't want to take much of your time.
Sitaki nichukue muda wako mwingi.
I want to encourage you today to make a decision in your heart that I want to please God.
Ila nataka nikutie moyo leo. Fanya maamuzi moyoni mwako kwamba nataka nimpendeze Mungu.
Moses says, I will not move unless I know that your presence is with me.
Musa anasema kwamba sitaondoka mpaka nimehakikisha uwepo wako uko pamoja nami.
Do not move me from here unless you move with me.
Usiniondoe hapa kama huendi pamoja nami.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are you making a decision that I'm going to be where God wants me to be?
Je, unafanya maamuzi kwamba ninaenda mahali Mungu anataka niende, nitafanya anachotaka nifanye Mungu?
I'm going to do what God wants me to do. Even with small things, I'm going to ask God.
Hata kwa mambo madogo nitamuuliza Mungu.
Nowadays, we have people that they do things and they ask God to bless them.
Siku hizi tuna watu ambao wanafanya mambo yao alafu wanaambia Mungu ayabariki.
They don't ask God, should I do it?
Hawamuulizi Mungu nifanye nisifanye.
The difference is, if God tells you, it means he's blessing it.
Tofauti ni kwamba Mungu akikwambia kitu ni kwa sababu amekibariki.
Let's stand up.
Tusimame.
Are you making a decision in your heart
Je, umefanya maamuzi moyoni mwako
that you will be doing what God wants you to do?
kwamba utafanya yale Mungu anayotaka uyafanye?
You will be pleasing God.
Kwamba utakuwa ukimpendeza Mungu.
Are you making a decision in your heart?
Je, unafanya maamuzi moyoni mwako?
If you are doing a decision in your heart,
Kama unafanya uamuzi moyoni mwako,
I want to encourage you.
nataka nikutie moyo.
You will never regret.
Hutajuta kamwe.
Are you going to seek what God wants you to do?
Je, utatafuta kile Mungu anachotaka ufanye?
And you know what?
Na unajua nini?
God likes to respond to the people who are seeking his will.
Mungu hupenda kuwaitikia, kuwajibu wanaoyatafuta mapenzi yake. Uamuzi huo.
Put your hand on your heart.
Weka mkono wako moyoni mwako.
As you say, God, I want you to lead me.
Unaposema Bwana, ninataka uniongoze.
I want to follow you.
Nataka nikufuate.
I want to do your will.
Nataka nifanye mapenzi yako.
Father, in the name of Jesus, I come before you right now.
Baba, kwa jina la Yesu nakuja mbele zako sasa.
I pray for your people, Lord, that they know that you bless us what you lead into.
Ombea watu wako waweze kujua kwamba wewe hubariki kile unachowaongoza kwacho.
Lord, I pray that your people will understand
Ninaomba kwamba watu wako wataelewa
that there's more in the spiritual world than in the physical.
kwamba kuna zaidi katika ulimwengu wa roho zaidi ya ulimwengu.
That the things that are in the spiritual world that are far way better than what they see or hear.
Kwamba yaliyo katika ulimwengu wa roho ni bora zaidi.
Let your people stand with your word
Watu wako na wasimame na neno
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Would you please raise up your hand if you want Jesus to come into your heart?
Tafadhali nyoosha mkono wako kama ungependa Yesu aingie moyoni mwako.
Let's close our eyes.
Kwa tumefunga macho yetu.
Rudia pamoja na mimi kwa Kiswahili. Hebu sema, E Mungu Baba, ninakuja mbele zako. Naomba unisamehe maovu yangu yote. Na kuanzia leo ninakupa maisha yangu. Uwe Bwana wangu na Mwokozi wangu. Kuanzia leo, Yesu Kristo, wewe ni Bwana wangu. Nitayafuata mapenzi yako, nitakutii, nitakupenda kwa jina la Yesu. Amen.